Kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam kimeondoka leo na kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya pre-season ama maandalizi ya msimu mpya ambao tunajua kuanzia mwezi August kivumbi kinaanza kutimua kuanzia ile siku ya Simba Day, alafu kuna ngao ya hisani na baadaye michezo mingine ya NBC Premier League na mashindano ya kimataifa basically yataweza kuanza. Lakini ukitizama kwenye kikosi cha Simba ambacho kimeondoka leo, tumeona baadhi ya sura ngeni kama kina Victor Akpan, unaweza ukamuona hapo, lakini pia baadhi ya sura ambazo ni wako kikosini kwa misimu iliyopita, unaweza kumshuhudia Clatous Chama, unaweza kumshuhudia Shomari Salum Kapombe, MK14 Meddie Kagere na Chris Kope Mugalu pia wameweza kuonekana hapo. Baada ya kuonekana nyota hawa wawili Chris Mugalu pamoja na MK14 Meddie Kagere, taarifa zikaja, mijadala ikaanza kama hawa nyota wawili wanaelekea pre-season, ipi nafasi ya Ceaser Lobi Manzoki ambaye imeelezwa kwamba Simba wameshamalizana naye, na tetesi za Ceaser Lobi Manzoki zimekuwa tangu msimu umeanza kutokana na performance yake akiwa na Vipers ya pale nchini Uganda. Aliyeleta tetesi za Simba kumalizana kwa 100% na Ceaser Lobi Manzoki ni Saleh Ali. Hebu msikie hapa Saleh Ali mwenyewe akizungumzia swala hili la Ceaser Lobi Manzoki.
Manzoki. By the way, mimi yule Manzoki nilimuona hapa Dar es Salaam. Kwa kweli sikuwa nilikuwa na wasiwasi ndio Manzoki ni basi, kwa sababu ya confidence nikamfuata, nikamuuliza ya yu Manzoki, akaniambia yes I am, lakini bahati nzuri nikagundua anaongea Kiswahili kizuri tu. Kwa akanielezea amekuja na yeye mwenyewe kwa mdomo wake akanithibitishia kwamba amemalizana na Simba. Mimi sio mfanyakazi wa Simba kwa sababu sitangazi, lakini kila alichoniambia mwenyewe nikamwambia na Simba vipi? Akasema si na Simba tumemalizana na kesho mimi naondoka kurudi zangu.
Huyo ni Saleh Ali, Saleh Jembe akizungumzia ishu ya Ceaser Lobi Manzoki na jinsi gani ambavyo amemalizana na Simba. Sasa ukiangalia katika hichi kikosi cha Simba ambacho kinaondoka kuelekea kule nchini Misri, umeweza kumuona hapo MK14 Meddie Kagere, umeweza kumuona Chris Kope Mugalu, wote wako kikosini, lakini pia nahodha John Raphael Bocco ni miongoni mwa washambuliaji ambao wako kikosini na pengine hajasafiri kutokana na sababu, lakini hazijaonyeshwa picha za wachezaji wote ambao wamesafiri. Kwa hiyo hatuna uhakika kama nahodha amesafiri au hajasafiri. Lakini pia kuna ongezeko la kina Habib Kiombo ambaye pia ni forward, na huo ujio wa Ceaser Manzoki bado unatajwa kwamba huenda akatua katika kikosi cha Simba. Na hata Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano na Simba alipozungumza asubuhi ya leo kupitia Sports Arena ya Wasafi alisema bado kuna nyota watatu ambao watatambulishwa katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, mmoja wao akiwa ni beki, lakini kule mbele amesema wanataka kuongeza forward. Sasa kwa orodha hii hapa ya hawa nyota ambao wako kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba, unahisi ipo nafasi ya nyota mwingine katika eneo la klabu ya soka ya Simba kufungashiwa virago? Na je, ni yupi kati ya hawa ambao tunawaona wanaelekea na team pre-season, ukianzia MK14, ukianzia Chris Kope Mugalu, lakini pia nahodha John Raphael Bocco. Hao ndio maforward watatu waliokuwepo msimu uliopita na walionekana kuwa na changamoto fulani katika eneo la kufumania nyavu. Sasa niambie, ni yupi kati ya hao unahisi afungashiwe virago ili kutoa nafasi ya huyu ambaye Saleh Jembe amemtaja kwamba amesaini Simba, Ceaser Lobi Manzoki? Niachie comment yako hapo chini.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,